Waziri wa sheria nchini humo Joseph Gen Akech amesema mashtaka dhidi ya Machar yanahusiana na shambulio la mwezi Machi mwaka huu lililodaiwa kufanywa na wanamgambo wanaomuunga mkono, na hii leo barabara zinazoelekea nyumbani kwake katika mji mkuu Juba zimefungwa na vifaru vya jeshi. Vikosi vinavyomtii Machar vilipigana vita vya wenyewe kwa wenyewe vilivyodumu kwa miaka 5 dhidi ya vile vinavyomuunga mkono Rais Salva Kiir hadi makubaliano ya amani ya mwaka 2018 yanayomaliza mapigano katika nchi hiyo. Machar amekuwa chini ya kifungo cha nyumbani tangu mwezi Machi mwaka huu, huku Umoja wa Mataifa, Umoja wa Afrika na nchi jirani zikitoa wito wa utulivu. Makubaliano ya amani ya mwaka 2018 ilimaliza mzozo uliosababisha vifo vya takriban watu 400,000. Hata hivyo, uhusiano kati ya Machar na Kiir umezidi kuwa mbaya huku kukiwa na mivutano ya kikabila na ghasia za hapa na pale. Waziri wa sheria wa nchi hiyo Joseph Akech amesema katika taarifa yake kwamba wengine walioshtakiwa pamoja na Machar ni waziri wa nishati Puot Kang na naibu mkuu wa majeshi Luteni Jenerali Gabriel Duop ambao ni washirika wa Machar na walikamatwa wakati mmoja na kuwekwa kizuizini. Rajabu Msangi, Azam News.